كثيرا كما أمر، وأصلي وأسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Watukufu Islam, nikikomea katika hutuba yangu hapa nilipotimia na kufikia, ukumbusho huu ni kwa ajili ya nafsi yangu mwenyewe na kwa ndugu zangu Waislamu, tukifahamu ya kwamba Mtume anasema akthiru min dhikri hadhi min ladhat, fanyeni wingi yenye watu wa kulitaja na kulikumbuka swala zima la kukata ladha ya maisha. Ala wa hiya almautu, na jambo ambalo kwamba linakata tamaa ya maisha ni kifo. Ukikaa peke yako nyumbani kwako chumbani, hebu tasawar siku gani malakul maut atakutokea. Tasawar usiku wa kwanza kaburini, tasawar namna gani kaburi itakapokubana wewe au mimi, na hakuna atakayeokoka na ubano wa kaburi. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati amemzika sahaba wake Saad bin Abi Waqas, anaonekana Mtume anabubujikwa na machozi, anaonekana Mtume anatoa machozi. Masahaba anashangaa, hata Mtume pia analia. Kisha Mtume anasema, ikiwa kaburi hili leo halikumwacha Saad bin Abi Waqas, hakuna yote atakayeokoka na kaburi hili. Hebu turudi tumsome sahaba huyo alikuwa na nini mpaka Mtume aseme kama kaburi halijamsaza huyu, basi hakuna atakayemsaza kaburi isipokuwa kila mmoja litambana. Hiyo ndio salama ya kaburi. Sasa kaa ujiulize, ule wakati kaburi sasa ndio unalazwa, usiku wa kwanza kaburini, itakuwaje hali kama hii? Zipenzi wako wote wamerudi nyumbani, yule mke aliyekuweka bize kwa sababu hauna time na Mola wako kashatumiwa ujumbe, ukimaliza ida niko hapa. Kwa sababu siku hizi wewe unazikwa, ashapata tayari ujumbe kwamba akishamaliza ida anaolewa. Wapo wanatuuliza, ustadhi, nifanye nini? Hata ida haijaisha na wewe unasema ndio hivyo. Inawezekana, yaani atakaolewa hata ida hajamaliza. Shekhe wangu asubuhi tu ameulizwa, huyu shekhe wangu ustadh, mimi nina mume wangu lakini ninazaa na mtu mwingine nje, ndoa yangu bado ipo? Huyu ustadhi hapa shida muulizo asubuhi ya leo. Yaani ana mume aliyemwoa kisheria nyumbani na ana mtoto ndani ya nyumba mume wake ambaye sio mume wake kamzalia hapo, anauliza ndoa yangu ipo ama imevurugika? Kamwambia wewe ni maiti unaishi. Hiyo ndio jibu kampa. Wewe ni maiti ambaye bado uko duniani. Lakini sasa hawa ndio ambao sisi wanatuacha tunamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wale ambao ukiambiwa ndugu yangu leta microphone, mpaka ukamuulize kule msikitini unataka na microphone. Ah, kwani wewe ndio Muislamu peke yako? Ah, na kwani wewe ndio Muislamu peke yako msikitini? Lakini Mtume anasema mwanamke aliyokuwa bora, alladhi tuinuka, ni yule anayekusaidia wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ndio mwanamke bora. Wa sharru nisaikum almutabarrijat, na wanawake wenu waovu duniani ni wale wa kupenda ulimbwende na upambe. Yeye kashajipaka urojo wake kutoka saa 7, dhuhuri imepita, asri imepita, isha imepita. Wewe unafikiri ataosha urojo huu ili kwa sababu ya swala? Sasa Mtume akasema wanawake waovu ulimwenguni katika bibi zenu ni wale ambao kwamba wanapenda ulimwengu, kila akikaa yeye na sura yake tu apanguse nusu saa mzima, masaa 2. Lakini wanawake wema katika bibi zenu ni wale ambao kwamba anakusaidieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anakusaidia kumcha Allah. Tukimwangalia Abi Darda, sahaba wa Mtume, wakati ameletewa sadaka na Amirul Mu'minin Umar al-Khattab, Abu Darda anapiga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mke wake ndani ya nyumba anamuuliza, amata Amirul Mu'minin, e mume wangu, hii neno naitoa kwa huzuni kubwa, kwani kiongozi wetu amekufa.
Abu Darda anamwambia mke wake, kufa kwa Amirul Mu'minin ni bora kuliko ni hili tulilokuletewa. Kifo chake ni afadhali kuliko ni lile ambapo tumeletewa. Mke wake anauliza, ndio kumeletwa nini huko? Mume anamwambia mke wake, Amiri ametuletea sisi nini? Anatuletea dunia, ametuondolea akhera. Bimaana hizi pesa alizotupa, antupa dunia, akhera yetu ameiondoa. Mke anamwambia malizana nayo, igawanye. Watukufu Islam, hawa ndio wanawake tunahitaji umma wa Kiislamu. Kwa hayo mengi machache, Allah tuwafikie kheri. Na baada ya swala sijamwomba ruhusa imamu wangu, ustadhi wangu, sijamwomba ruhusa. Baada ya swala, nyinyi mliokuwa hapa nyote mpeni ustadhi 5,000 tupate mikrofoni mpya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.